Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Martin Munene kutoka kaunti ya Nyeri, moja kwa moja tunaingia katika mdahalo wetu wa leo kwenye Mwenge wa Kaunti, ambapo hapo jana kulikuwa na maandamano yaliyoshuhudiwa sio tu hapa Nairobi, lakini katika kaunti mbalimbali, katika kaunti ya Kisumu, kaunti ya Kakamega, Migori, Trans Nzoia, Nakuru na maeneo mengine bila shaka. Hata hivyo, kulikuwa na maeneo ambapo maandamano hayakuwepo na kulikuwa na hali ya utulivu. Hapa studioni basi kuweza kudadavua suala hili la siasa za maandamano ni wageni wetu. Aliye karibu nami hapa ni Eric Ragalo ambaye ni mchanganuzi wa kisiasa. Katikati ni kiongozi wa vijana ambaye ni Daktari Kinyanjui Koimburi, na yule ambaye yuko pembeni pale ni Thuku ambaye ni mwakilishi wadi ya Chinga katika kaunti ya Nyeri. Jina lake la kwanza ni Kiruga. Hilo jina nilikuwa nalitafuta sana. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Na kwanza kabisa tulishuhudia hali ilivyokuwa hapo jana katika kaunti mbalimbali. Labda nianze na Eric, kwa mtazamo wako, maandamano ya jana yaliyafikia yale malengo ambayo yalikuwa yameazimiwa?
Nashukuru sana Mashirima na nashukuru Citizen TV kwa kunipatia nafasi kukuja kuchanganua siasa na kuchanganua yaliyotuhusu Kenya hii. Cha msingi ni kwamba jana mimi mwenyewe nilikuwa katikati ya maandamano kutoka saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni, na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga alitupatia nafasi ya kupumzika Kenya mzima, na nashukuru wa Kenya ya kwamba especially wa Kenya ambao wanafanya kazi walikaa manyumbani na tukakuwa na kitu ambayo tunasema long weekend, na nashukuru ya kwamba leo mnarudi kazini, tujenge taifa. Na cha msingi ilikuwa kwanza holiday itafanyika. Mashirima, nitakwambia kulikuwa na holiday, na holiday ilikuwa ndefu sana, sababu wengine walidhani hakutakuwa na holiday. Ya pili, wenye walikuwa wameweka mikakati migumu na lugha ngumu na kuongea kwa ugumu, ilifika saa 6 saa 7 mchana wakaanza kusema vile tunapoteza pesa mingi Kenya hii. Nairobi imepoteza bilioni 2. Bilioni 2, Mashirima, nitakwambia ni pesa kidogo sana sana sana, kulingana na ile pesa ambayo wao wamejitunuku katika maofisi zao.
Lakini Ragalo, ukisema kwamba ni pesa kidogo wakati ambapo watu wanalia kwamba hakuna pesa,
Rais amejiongeza bilioni 4.9. Uhuru alikuwa anatumia bilioni 4 mwaka mzima. Huyu ametumia bilioni 8.9 kwa miezi 7. Kwani watu hawana njaa wakijitunuku hizo pesa?
lakini
Ukisoma gazeti ya leo wamejipatia milioni 800 za kununua magari. Na wanaambia watu wa wheelbarrow waendelee kusukuma wheelbarrow. Na hiyo milioni 800 si wangenunulia watu wheelbarrow? Walikuwa wamesema, na zile wheelbarrow walikuwa wanapeana bure wakati wa campaign. Ningeomba niulize rafiki yangu wa kutoka Chinga, Thuku, wheelbarrow zilienda wapi? Ama nikuulize na Kikuyu, si athireko.
Hai. Daktari Kinyanjui, tukupatia nafasi ujibu hilo swali, lakini Kinyanjui, ulikuwa katika kaunti ya Nakuru ambapo kulikuwa na viongozi ambao walikamatwa wakati wa maandamano hayo. Je, yale malengo ambayo yalikuwa yametajwa, mojawapo ikiwa kuishurutisha serikali kushukisha bei ya unga, kuleta mabadiliko katika ile selection panel ya IEBC, kwamba zile server za IEBC zifunguliwe, haya malengo yaliyafikiwa baada ya maandamano ya jana?
Asante sana kwa mwaliko wa leo Mashirima, na kabla sijaanza nataka upokee salamu kutoka watu wa Nakuru County. Na katika hilo swala ambalo umeuliza, malengo yale ambayo yalikuwa yamewekwa kipaumbele ili tuweze kuyazingatia, kama vile kuangalia kwamba hizi server zimeangaliwa kwa kina, ya kwamba ile kamati ya IEBC ambayo ilichaguliwa kwa kuzingatia kanuni zote zile ambazo ziko pale. Lakini kile kitu ambacho tuliona pale Nakuru na kaunti zingine nyinginezo ni ya kwamba migomo ilianza, lakini kabla ya migomo hiyo kushika moto vile ambavyo ilistahili, sababu zilikuwa za amani, tuliona askari wale ambao walistahili kutupatia ama Kupatia wale viongozi ile tunasema ni usalama na kuhakikisha ya kwamba wamefanya ile tunasema ni maandamano ya amani kama ile ambavyo imefanyika upande wa Afrika Kusini. Tumeona ingine ilifanyika Tunisia, Senegal na Nigeria, mahali ambapo askari walikuwa wanaandamana na kupatia wale watu ambao wanaandamana ile tunasema ni usalama. Lakini Nakuru tuliona waliweza kushika viongozi kadhaa, na kiongozi mmoja ambaye kwanza alishikwa ni yule ambaye alikuwa spika wa bunge ya Nakuru hapo awali. Lakini kile ambacho tunasisitiza ni ya kwamba askari wasitumike. Askari wanastahili kuwa wale tunasema ni referee, ni watu ambao wasichukue ile tunasema ni kulalia upande mmoja, kwa sababu kile ambacho tunaona, mimi kama kiongozi wa vijana, ni sisi vijana tumeumia, na ninasikitika ya kwamba kuna kijana mmoja ambaye aliweza kupoteza maisha yake upande wa Maseno katika hizi harakati za kupiganiana haki, kwa sababu kile kitu ambacho anapiganiana kiko katika ile tunasema ni constitution, iko pale ndani. Tumepewa ruhusa ya kufanya picketing, tumepewa ruhusa ya kuungana na kutoa mashida yetu, kwa sababu tusipoyafanya hivyo hatutaweza kusikizwa. Kumbuka ya kwamba Kenya hii tuna viongozi ambao walichaguliwa, na hao viongozi ambao walichaguliwa wengi waliingia kwa mapenzi ya watu na wengine waliingia kwa mapenzi ya chama. Si wengi walichaguliwa sababu wapigaji kura walikuwa wanawapenda, walikuwa wanapenda chama, lakini viongozi wengi wamepata kiburi na kufikiria kwamba nimefika hapa kwa sababu ya kupendwa na umati, lakini si kupendwa na umati.
Kinyanjui, kuna swali ambalo naona hujanijibu. Malengo yaliyafikiwa jana?
Wacha niseme malengo yalifikiwa, kwa sababu tumesema maandamano haya yatakuwa yakifanyika kila Jumatatu, kwa hivyo ya hayajaisha. Kwa hivyo malengo yalifikiwa kwa ile kiasi ambacho kilihitajika, ya kwamba tuliweke ile tunasema ni awareness. Watu dunia nzima walitambua ya kwamba kuna shida na ya kwamba hii shida ni lazima itatuliwe kwa hao viongozi kuketi chini. Kwa hivyo malengo yalifikiwa, hata kama si kwa ile kiwango 100%, tuseme hata kama ni 40% ama 30% iliweza kufikiwa.
Naam, Kiroga, kwa upande wako, najua wewe unashabikia upande wa Kenya Kwanza na UDA. Je, unaona kama kulikuwa na haja ya kuwepo maandamano kutetea haya maswala ambayo Azimio ilikuwa imetaja?
Kwanza pokea salamu kutoka kule kwetu Nyeri, na nashukuru sana kuweza kunialika kwa kipindi hiki. Na haswa unajua tulikuwa tuwe na mjadala kuhusu mambo ya afya, lakini pia ikabidi tu yashanganue haya ambayo yalifika jana. Kwa hivyo nikiingilia swali lako, hakukuwa na haja yoyote ya haya maandamano yalifanyika jana, na ni jambo la kusikitisha sana. Najua hawa vijana wenzangu hawa, wao hawajui, na watu wengi walienda kwa hayo maandamano hawajui wanatumika vibaya. Juu hiyo ni kutumika vibaya. Leo hii ama kesho, Mheshimiwa Raila Odinga akipata nafasi kwa serikali, hawa wataashwa kwa mataa na hutaona kwa streets hiyo siku ingine. Tuseme hivi Mashirima, vile hao viongozi wanasema ya kwamba wanaandamana, sijui unga uko juu, sijui nini iko juu. Sawa, tukatai. Lakini we ujiulize Mashirima, wakati hawa watu wote uliwaona kwa maandamano wakiongoza jana, walikuwa kwa serikali juu, ujue ni vile walikuwa kwa serikali ile imekataliwa na Wakenya. Unga ilikuwa bei ya juu kuliko ilivyo leo, na wao walikuwa kwa serikali. Mbona wakati huo hawakuitana waende kwa streets wakaandamane? Mi nasema hivi, manake imefikia pahali lazima tuambiane ukweli. Wewe uliona maandamano South Africa, uliona maandamano sijui huko kwingine, wanasema yale yalikuwa maandamano yalifanyika nchi zile, lakini hapa kwetu hakuna mambo ya maandamano ilikuweko, na hawakuwa na haja ya maandamano. Ni fujo na ghasia walikuwa wana haja nazo.
Lakini Thuku, wacha nikuulize, maana umetaja haya mataifa mengine ambayo pia yalikuwa na maandamano kama Afrika Kusini ambapo maandamano yalikuwa ya amani.
Na nikwambie hivi, ngoja nikumalizie kidogo Mashirima.
Nitakuuliza swali hili, jukumu la kuhakikisha amani ni la nani? Ni la waandamanaji ama ni la polisi?
Ni letu zote, manake hii Kenya sio ya serikali, hii Kenya sio ya upinzani. Na nikwambie hivi Mashirima, nimekwambia hii mambo yanataja ya unga, hiyo ni Kigezo tu, ni kijisababu wanatafutilia. Ile kitu ama ile glue imeshikanisha hawa viongozi ni shuki walio nayo kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Hiyo ndio imewaleta pamoja. Na unajua hawa watu wote wengine, Mheshimiwa Ruto hata akiwa kwa kwaya za primary schools bado walikuwa kwa siasa. So wanasikia vibaya sana. Mheshimiwa Ruto amekuwa wakati wa ile serikali ya Jubilee walikuwa wamemfinya, wamemfanya madharau. Hata kama Mheshimiwa Ruto angekuwa ni kama hawa viongozi, hii nchi kabisa ingeshomeka. Jamii ya kimataifa, Mashirima, katika vurugu ambazo tumekuwa nazo katika nchi hii, waliweza kujitokeza wakasema, kama mtakuwa na mambo mnataka kuyatatua, kama kutakuwa na shida yoyote wakati wa uchaguzi zenu, mtumie njia za kisheria kutatua makosa yenu.
Naam, bila shaka nitakupatia
Na hivyo tu ndio rais wetu anasema, manake kile kitu hawa watu wanatafuta ni njia ya mkato ya kuingia kwa serikali.
na nadhani
Lakini Mheshimiwa Rais amekaza kama na sisi tunataka akaze hivyo. Kama wanataka servers zifunguliwe, servers haziwekwi kwa bedroom ya William Ruto.
na nitawapatia fursa pia wenzako waweze kujibu maswali make.
Servers haziwekwi State House, waende kotini.
Wewe unazungumzia hisia za watu wengine ambazo si hisia zako, lakini kwa sasa nataka tuangazie jinsi hali ilivyo katika jiji la Nairobi. Kumbuka hapo jana kulikuwa na vurugu zilizoibuka katikati mwa jiji la Nairobi wakati ambapo waandamanaji na polisi walipopambana. Gatete Njoroge yuko katikati mwa jiji la Nairobi. Gatete, hujambo? Tueleze hali iko vipi na hasara inayokadiriwa katika baadhi ya maduka ni ipi?
Naam, Mashirima, jinsi ambavyo umesema tu, tuko katikati mwa jiji la Nairobi. Hapa niliposimama ni katika barabara ya Tom Mboya, mojawapo tu ya barabara ambayo iliweza kuathirika na maandamano ya hapo jana. Pia tuliweza kuzuru barabara ya Haile Selassie mapema leo, ambapo Mashirima, wale waandamanaji waliweza kung'oa baadhi tu ya vyuma ambavyo vimewekwa kando ya barabara. Tumeweza kushuhudia hasara kubwa ambayo iliweza kutekelezwa na waandamanaji katika eneo hilo. Pia tuliweza kuzuru duka moja ambalo vioo vya duka hilo viliweza kuvunjwa baada ya waandamanaji kurusha mawe, lakini vile ambavyo wakati ambapo tulizuru duka hilo tuliweza kuelezwa tu na wasimamizi pale ya kwamba duka hilo halikuwa na mteja wakati ule, kwani yule aliyekuwepo alikuwa ameondoka. Lakini kwa sasa ni hasara ambayo yule ambaye ni mwenye jengo hilo atalazimika kugharamia, kwani hasara hiyo iliweza kutekelezwa hapo jana. Lakini Mashirima, kwa sasa tunaendelea tu kufanya ziara yetu katikati mwa jiji la Nairobi. Iwapo mpiga picha wangu wataweza kukuonyesha tu hapa kando, ni kwamba Mashirima, maeneo haya jana hayakuweza kupitika, na kile ambacho kilikuwa kinashuhudiwa hapa kilikuwa malumbano kati ya maafisa wa usalama na wale waandamanaji, na pia kulikuwepo na mawe na baadhi ya vifaa vingine ambavyo vilikuwa vimewekwa na waandamanaji kufunga barabara. Na hapo jana Mashirima, maeneo haya kulikuwa tu na wingi wa maafisa wa usalama na pia wale waandamanaji ambao polisi walijaribu kuwazuia kuingia katikati mwa jiji kwa kutumia vitoa machozi, kwa kutumia baadhi tu ya vifaa ambavyo walikuwa navyo Mashirima. Lakini hivi leo Mashirima, tunaweza kusema kwamba hali ya kawaida imerejea katikati mwa jiji. Tumeweza tukuzuru maeneo tofauti, hata tumeweza kuzuru steni za magari na tumetambua kwamba leo hata katika masteni ya magari kuna watu wengi sana Mashirima, kwani wanafunzi ambao walikuwa likizo fupi ile kwa kimombo inajulikana kama half term, wengi wao wanarejea shuleni leo. Kwa hivyo shughuli ni nyingi katikati mwa jiji la Nairobi. Tumeona amani ipo, tumeweza pia kuona kuna baadhi ya maafisa wa usalama ambao wameshika doria kuhakikisha kuwa hakuna yeyote ambaye anaweza leta vurugu hii leo. Lakini ili kuweza tu kuelewa hasara ambayo wafanyikazi wa jiji la Nairobi waliweza kupata, labda takwimu hizo tukaweza kupewa na serikali ya kaunti ya Nairobi. Lakini Mashirima, kwa sasa kile ambacho tunafanya, tunazuru tu baadhi ya maeneo katikati mwa jiji la Nairobi kuzungumza na wafanyabiashara Wale ambao wanatueleza hasara waliokadiria, lakini wale baadhi tu ya wale ambao tuliweza kuzungumza nao, kuna wale ambao wanasema ya kwamba wanaunga maandamano hata wakiwa ni wafanyabiashara katikati mwa jiji, lakini lao ni kwamba maandamano yawe ya amani, kwani yale malengo au yale matakwa ambayo wanahisi kwamba upande wa upinzani wanataka yatekelezwe na serikali ni kweli ni matakwa ambayo yanawaguza Wakenya wote. Wakizungumzia gharama ya juu ya maisha, wanasema ya kwamba kuna pia ile gharama ya juu ya karo. Kwa hivyo wanasema ajenda ya maandamano huenda ikawa njema, lakini iwapo maandamano si ya amani, basi itakosa lile lengo ambalo lilikusudiwa. Basi Mashirima, tutaendelea kukita kambi katikati mwa jiji na tutaendelea kuwajuza watazamaji wetu ni yepi yanayoendelea katikati mwa jiji la Nairobi. Mashirima.
Naam, Gatete, shukran kwa kutupa taswira ya jinsi hali ilivyo katikati mwa jiji la Nairobi. Baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwa Gatete, tunapumzika kidogo mtazamaji, tunarejea hivi punde na taarifa zaidi pamoja na mahojiano hapa studioni. Usiondoke hapo ulipo.